Tunahalalisha kufanya yale mambo ambayo kidogo yanatuletea changamoto kwenye afya zetu kwa sababu tu tunafanya mazoezi. Kwa hiyo jambo la pili ni kutoa ari kwa wewe mwana mazoezi mwenzangu. Mazoezi tufanye, lakini pia tutilie maanani afya zetu. Nasema afya zetu kwa nini? Marathon hii ni mara ya 6 inafanyika mfululizo, pamoja na michango inayotolewa upande wa jamii, lakini pia inatuimarisha kiafya sisi tunaoshiriki. Sasa kwa sababu hii ni mara ya 6 na mmesomewa hapa, wakati marathoni hii ikianza mwanzo kabisa, mgeni rasmi alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais. Na mimi na wewe tunafahamu mbio nyingi hapa nchini zilianza kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa wazo, kama vile Mheshimiwa Kabudi alivyosema nia, mwanzilishi wa nia kwamba Watanzania tutumie mazoezi kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Sasa sio kwamba kwa sababu unafanya mazoezi basi ukafanya vitendo ambavyo vinasababisha magonjwa ya kuambukiza yakupate. Sasa ndugu yangu, hapo tena utakuwa hujatoa mchango wote, si ndio? Kwa hiyo nitoe rai kwa mwanamchezo mwenzangu kuzingatia afya yako ya mwili na kiroho pia. Tumesomewa hapa Mathayo, sinataka kwenda huko, lakini tuzingatie afya yetu ya mwili ili tuweze kutoa mchango mzuri kwa taifa letu, na hiyo tutakuwa tunafanya vizuri zaidi kuenzi nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha taifa letu linakuwa na watu wenye afya. Sasa maana yake huu mchango unaotolewa usitupumbaze kwamba tutaenda Ocean Road, tutaenda Muhimbili, tutaenda JKCI. Sisi ambao tuko vizuri kwa mazoezi jamani, tusiweke huko mzigo kwa CRDB ili watuchangie na sisi. Tuachie wale ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa huo mtihani kwa afya zao. CRDB jambo hili liko kwenye michezo kama hivi tumemwona waziri, lakini lipo pia kwa vijana kama tumemwona Mheshimiwa Waziri. Maana yake ni jambo ambalo ukiacha afya zetu, lakini pia liko kwenye eneo la kiuchumi. Hapa hao wanaopita pita jamani, sio wote wanatoa bure. Nyama zinanukia kule, lakini watu wamekuja hapa wajasiriamali. Kwa hiyo pia mbio hizi zinatusaidia wana Dar es Salaam, zinatusaidia Watanzania kukuza kipato chetu, na sisi tutumie basi fursa hiyo kwa juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhamasisha utalii, na hapa tumesikia mataifa 27 yameshiriki. Basi nitoe rai kwenu ndugu zangu wa riadha, wa Chama cha Riadha Tanzania, msaidie na mbio zingine ziwe kubwa, sio kwa maana ya kuizidi hii CRDB Bank International Marathon, ila zifike mahali ambapo na zenyewe zitaleta watalii wengi nchini. Hiyo itatusaidia kwenye hili eneo la tatu linalohusu mbio hizi kama sehemu ya kukuza uchumi wako Mtanzania, lakini uchumi wa taifa letu.
Kuanzia mwisho wa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao, lote isipokuwa sehemu, tutabakiza sehemu, mtaona mabati. Hapa tunajenga kiwanja kipya cha michezo. Tunajenga hapa, tunajenga Leaders Club na tunajenga Gymkhana tu. Kwa kiwanja hicho kitakapokamilika, basi marathon yenu sasa itakuwa inafanyika kwenye kiwanja. Lakini ili tusiondoe kabisa, nimeshatoa maelekezo, uwanja sehemu kubwa itakuwa upande huu, ili upande wa kule tubakize kidogo. Mwaka kesho wakati tumeweka mabati, mje tu angalau muanzie hapo alafu muendelee. Lakini baada ya 2027 hapa patakuwa na uwanja mkubwa sana, na tayari michoro imekamilika. Kazi itaanza ama mwisho wa mwaka huu au mwanzoni wa mwakani. Kwa hiyo maombi yenu ya kuwa na kiwanja, kiwanja kimekwisha patikana.
Zaidi ya vijana 100,000 wa Kitanzania wamefaidika na jambo hilo. CRDB Foundation na CRDB Benki imechukua kati ya hao vijana wasiopungua 12,000 ambao wamepostiwa katika matawi mbalimbali ya CRDB, na leo nasimama kutoa ushuhuda wa kwamba kazi nzuri inayofanyika, serikali inakushukuru sana Mkurugenzi Abdulmajid na wenzako.